Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo, na msokuwa na dini pia, habari zenu. Nimerudi tena mtaalamu wenu, nimerudi tena mwalimu wenu, nimerudi tena kiongozi, nimerudi tena mtaalamu wenu, nimerudi tena ndugu yenu kipenzi cha watu. Najua wako wanaonichukia, alafu sio wa kawaida. Hao wanaonichukia mimi ni wachawi. Hao wanaonichukia mimi ni wachawi peke yao, kwa sababu tunajaribu pale tunapopaweza na wao wanataka kujaribu pale wanapopaweza. Sasa basi, awamu hii tusiwe ni watu wa kuyumbayumba. Na wakumbusha wote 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 kwa ujumla mnaonifuatilia, mtapata faida zaidi na zaidi. Ni kwa nini nasema hivi? Na kukumbusha wewe kijana, wewe mzee ambaye unaona umri umeenda na hujawahi kupata mafanikio. Wewe ambaye ni kijana vile vile, lakini mambo yako hayapo sawa tangu umeingia mjini kutafuta riziki huko na hakuna chochote umewahi kufanikiwa. Na kukumbusha hivi, wewe bidada, wewe kaka, wewe mama, wewe baba, na kukumbusha tena, kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu sana, lakini hii dunia ina mambo mengi na ni wajibu na ni lazima kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi fanya chochote bila yeye kutaka. Hapa unielewe. Sasa nawakumbusha, kabla kwenda kwenye somo, niwakumbushe hivi: wewe unayeteseka mjini, hupati riziki, hupati chochote, na kukumbusha wakati unaendelea kufuatilia tiba zangu, unajifanyia shughuli, mambo yako yaendelee kufunguka, angalau mambo yakianza kwenda vizuri, naomba ukumbuke kwenda kwenu ukatambikwe. Uende fuata mababu zako katika koo ya kwenu pande zote mbili, babani na mamani. Nenda ukatambikwe, nenda wafate wazee. Jamani, nitemeni mate katika miviganja vya mikono, napata tabu, pesa sishiki huko mjini, msinione hivi nabadilisha nguo. Sawa sawa. Utakapofanya hivi, basi ukirudi hapa kwenye masomo yangu utaona majibu moto moto. Na ndio maana unapokuja kwangu mimi ni lazima nianze kwanza kukufungulia njia za upande wa uzimuni, kwa sababu sina ukoo na wewe, sina undugu na wewe. Kwa hiyo ni lazima nifuate taratibu za mila kwanza. Sawa sawa? Lazima niombe au mababu zako, alafu ndo waniruhusu mimi kufanya ambacho tumekikusudia mimi na wewe. Rizika na hicho kwa ukumbusho wa leo. Somo letu la leo linasema hivi: kama unaona kila mwanadada au kaka ukimfuata anakukataa, basi tumia njia hii rahisi tu. Wakati unatoka nyumbani, andika jina lake na la mama yake kwenye karatasi nyeupe mara 7. Kisha geuza karatasi yako upande wa pili, andika manuizi yako yote unayotaka kwa mlengwa ambaye umemkusudia. Kisha unawasha udi wowote, ila pendelea udi unaoitwa rose. Kisha fukiza karatasi yako ukiwa katika hali ya uchungu kama kulia na kadhalika. Unafukiza mpaka uhisi sasa hapa imetosha, iwe ni dakika 10, 15, 20 mpaka 30, hata ukizidisha, ili mradi wewe manuizi yako yaende sawia. Utaikunja karatasi yako kisha unaiweka mfukoni. Mfuko huo uwe wa kulia, usiweke kushoto. Tena ni mfuko wa mbele, sawa sawa. Kama ni bidada, basi utaweka katika pochi yako na usibebe hiyo pochi kwa mkono wa kushoto. Wakati unatoka unatakiwa usage pilipili kichaa, unaisaga vizuri iwe unga na unapakaza kiatu chako ulichokivaa, usipake ndani, utakuja kulia bure. Unapaka kiatu hicho nje na chini huku pakukanyagia, sawa sawa, nje na chini, huku ukinuia maneno yako ya kumkamata au kumvuta au kumshika muhusika wako.
Sawa sawa. Sasa toka, nenda mfuate, hata kama ni kazi unaenda kuomba pahali, kama vigezo vyao unavyo vitakuwa mara mbili. Nisiseme hata kama huna leseni basi utapewa gari uendeshe mzee. Wewe uchawi njoo upikwe na mkono wangu, tusitie uongo hapo. So unaenda kuomba kazi alafu leseni huna, mimi nikudanganya hapa wewe. Unaenda kuomba kazi unapata, ni uongo. Nimesema kama vigezo vya kazi unavyo, basi ukitumia njia hii hakika kazi unapata. Na kama ni mwanamke umemfata hawezi kukutoroka, hawezi kwenda mahali. Kama ni mwanaume umemfata, basi hawezi kukunyima ambacho umekifuata. Tunaelewana sawa sawa? Naamini wote mlishakoga madawa, mlishasafisha miili yenu. Kwa hiyo mnapotumia njia hii, jaribu kwanza kupitia pitia angalau masomo yaliyopita. Sawa sawa. Basi somo hili ni fupi sana na ni somo lenye faida kubwa. Unaijua pilipili kichaa? Hii nitakuja kuleta faida zake zaidi ya 14 ambazo zipo kwenye vitabu vyangu, zipo kwenye maswala ya tiba zangu. Sawa sawa. Basi kwa leo niishie hapa ndugu zangu. Labda kama kuna mtu mwenye la ziada atasema katika komenti ni nini mnahitaji. Nimepunguza spidi za elimu za kijini kwa sababu ninazozijua mimi. Kila kitu kina wakati wake, lakini soon vyombo vinamwagika hapa. Endelea kusubscribe chaneli hii. Ni wengi wamefanikiwa kupitia chaneli hii, ni wengi wanatoa shukrani zao. Napokea tujisenti, nabadilisha mboga huku kwa sababu ninachokifungua ni cha kweli na ninachokizungumza, ninachokufundisha hakuna ninachokuficha. Sawa sawa. Kwa hiyo kama wewe ni mtaalamu mwenzangu, basi mfanyie mteja wako namna hii, mketishe chini vizuri, alafu mfanyie kama nilivyokuelekeza hapa. Mruhusu, mwambie sasa moja kwa moja nenda, usipitie mahali, nenda kwa huyo muhusika wako. Lazima utapokea sadaka hata kama alikuwa hajaacha chochote katika kilinge zaidi ya pesa ya mkoba. Naam. Na siku ya leo basi nawakumbusha kwa wale ambao walikuwa wanataka kujiunga katika grupu lile la kujifunza elimu mbalimbali, nitafanya juhudi za kuwaongeza na wengine zaidi ya wale niliokusudia. Kuna kiingilio kidogo. Kwa sababu gani? Mzee kule tunatumia mavocha jamani, mtuwie radhi. Kwa hiyo kama unataka kujiunga, nitumie message WhatsApp kwa namba 0743199847. Naomba nirudie tena namba hii, utaanza na alama ya kujumlisha. Kwa wale ambao wako nchi za nje wanaona uvivu kunifikia, basi mtaungwa katika grupu hilo na mtapata mambo mbalimbali. Narudia tena hii namba, utaanza na alama kujumlisha kisha 255 743 19 98 47.